Umeisha. Miaka 80 unasubiri nini? Hakuna story yoyote inayoendelea hapo. Umeshachoka, umeisha. Ya ule bara doshiku. Urotena tung'ombe jinjaga dori shamba la kwele wetu tung'ombe no tubile tutakulia harufu wako basi. Maisha yanaenda, muda umeisha, unaenda wapi? Eh? Unaenda wapi? Nashangaa na watu, mtu amefikisha miaka 70 anaamua kwenda kuoa katoto ka darasa la 7. Na wewe wa darasa la 7 unaolewa na mtu yuko karibu na kufa. Matatizo yanayokusumbua yametoka wapi? Na ninyi wa baba mnaonea watu. Hango ngosha atakuraga wale mvana nani? Ngosha atakuraga. Ihaha wabiru kampa ka otora gia ho emera. Ohayo takolile kala wabo kagageko. Ya wabiro roha ya kwenda isumbe yobigete ntegere haya kolala. Eh? Wibisola tange gete tiala chama kazakene chabunde kene chakobecha. Nenuselela nenusetola laka woyonge chorokoye. Na wewe wana yante kolala lo kucha mwikore abitura we ya kwiporoga yoja. Na wobo karoro uricha wakonte kunkimbere batae na ukubona kwanta kukororoka. Uraiza kuitura no kukororoka bange kore mirekete. Omanere to obira woche no gosimiza kukonta katonga nangana. Angota kwamba ngosha atakuraga, ngosha atakuraga. Yo kuraga mite. Ni mite komaka. Bwana asifiwe. Mamayo. Unang'ang'ana na incho face unarudisha rudisha mama. Sijui naenda mama, unapoteza muda wako, umeshachoka. Eh? Ya olo waluba abantu bayiwe jege hamu huwa achela kwashi. Kashiba abantu. Na lyalokaga to mayo sunyaga gegere taka gene. Yalokaga. Ya noroka boka kuja kwikoriro mbali ya haroko mko chako kona to kogege. Pakocha mpaka okashika na kushoka noro wako koboche mureke shuwa toho. Na ngorisa kirolo lo pande na nani akoboche mayu. Eh? Okocha okakoresha kola oshoko mtera bareka. Urobona we meja basikeli nkwelema. Alenkesha ni naboko. Urobona we meja basikeli mwisokolo alenkesha mamae. Ilyako kuboje keke mayo tolilwe hakuna managari arokaga. Lemberaga. Maisha unapoteza muda kwa mazingira ambayo yanawezekana kufanyika kwa. Bwana asifiwe. Mimi niwakumbushe watoto wa huyu mzee. Mzee amemwamini Yesu mwaka 86. Amesafiri na maisha ya imani miaka mingi. Bwana asifiwe. Amesafiri na maisha ya imani miaka mingi. Hata msipoyaelewa mambo mengine, lakini fikirini kwamba kwa nini mzazi wenu ameishi kwenye imani miaka mingi. Mpeni nafasi. Mpe nafasi Mungu. Na ninyi muishi kwenye imani miaka mingi ili mmalize safari yenu vizuri. Ameshuhudiwa hapa na mchungaji alivyomaliza